Sio kwamba waliokufa kuna jambo baya wamelifanya. No, ni neema tu. Umehifadhiwa na Mungu aliye hai kwa sababu ana makusudi na maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokana na sababu hiyo tuna sababu ya kwenda mbele za Baba kusema, Mungu tunakushukuru kwa maana unatupenda. Mungu tunakushukuru kwa sababu ulitoa maisha yako sisi tuwe na uhai. Tunakupenda Baba. Asante kwa pendo lako katika jina la Yesu. Mtumishi wangu Daudi anasema nitaingia nyumbani mwako kwa kusifu. Kumsifu Mungu kwa sababu jinsi alivyo na ukuu wake. Nitaingia malangoni mwako kwa kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa aliyofanya katika maisha yetu. Kutupeleka kwa ajili ya shukrani, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ya 71. Zaburi ya 71. Naomba tufungue pamoja Zaburi ya 71, wakati yule ambaye anaongoza masuala ya sifa akitusaidia kwa ajili ya wimbo wa Mteteeni Yesu, baada ya kuwa tumemaliza aweze kuandaa kwa ajili ya kwenda kuimba pamoja Mteteeni Yesu. Basi ninaomba pamoja nami ufungue kitabu cha Zaburi ile ya 71 na tutasoma pamoja. Jitahidi uweze kusoma kwa sababu katika kutamka kuna nguvu, katika kutamka kuna kumiliki, katika kutamka kuna neema. Kwa jitahidi, fanya kisha kwamba unatamka maneno ambayo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa akiyatamka kwa utukufu na uongozi wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 71. Nitasoma katika jina la Yesu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu, e Mungu wangu, uniopoe. Mkono wa mkorofi katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiye taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiyo ulinitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiye kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na hekima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiambia, na hao wanaoniotea roho yangu ushauriano wakisema, Mungu amemwacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui wa nafsi yangu. Wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywani mwangu kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu. Nitawakumbusha watu haki, wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu. Nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa mzee mwenye mvi. E Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi kiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, e Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, e Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena, utatupandisha juu tokea pande za nchi. Laiti ungeniongeza ukuu, urejee tena kunifariji moyo. Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu. Nitakuimbia wewe na kinubi, e Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu uliyoikomboa. Ulimi wangu wao utasimulia haki yako mchana kutwa. Wameaibishwa, wametaalika wanaonitakia mabaya. Haleluya! Asubuhi ya leo kuna watu wanajiuliza, labda ni mtu fulani anakutakia mabaya. No, mwanadamu anakosa na wewe. Anayekutakia mabaya ni shetani. Kwa maana Biblia imesema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kufanya nini? Na kuharibu. Kwa usiku wa jana ametumia mamlaka za wachawi, ametumia mamlaka za madhabahu mbalimbali kutumia mishale. Biblia inasema kwamba atakuepusha na mshale urukao usiku na uwele utembeao mchana. Kuna mkono wa Mungu unafanya ulinzi juu ya maisha yako. Hujamlipa chochote Mungu. Naomba nikwambie, wewe unalindwa kuliko wakuu wa nchi.
Wewe unalindwa kuliko jeshi kubwa, kwa sababu unalindwa na malaika, unalindwa na nguvu ya Mungu. Hakuna jambo litakalokupata kama Bwana hajaruhusu. Unapotembea katika imani, unapotembea kwa ushindi, tambua Mungu atawafedhehesha, atawaaibisha, atawatayarisha maadui zako. Nao utatembea kwa ushindi, utatembea kwa baraka, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Na kutokana na hilo, ninaomba twende tukasimame sasa. Mwambie Baba, ninakushukuru asubuhi ya leo, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo na neema yako, kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nami usiku wote wa jana. Mshukuru kwa moyo wako, hakikisha midomo yako inatoa sadaka ya shukrani mbele za Bwana kwamba Bwana asante, Bwana asante. Inuka juu kwenye miguu yako, twende tukamshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo lai. Baba, tunakuabudu asubuhi tena ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Mungu wetu, mkono wako umekuwa wenye nguvu juu ya maisha yetu. Utukufu wako na rehema zako Baba hazijatupungukia. Tazama katika usiku wote Baba, umetuma jeshi la malaika likazingira mahali hapa tulipo Baba, likaweka neema Baba na ukuu mkuu sana. Tazama jeshi kubwa Baba limetembea nasi tulipokuwa tumelala usiku. Tazama jeshi kubwa Baba limetupa neema na tumeiona tena asubuhi ya leo. Sio kwa sababu ya akili, sio kwa sababu ya uweza, sio kwa sababu ya nguvu, ila kwa neema yako ambayo Baba ni kubwa sana, haiwezi kuhesabika wala kuelezeka. Tazama, umetuepusha na mashimo makubwa ambayo adui aliyatega usiku. Umetuweka pembeni yako Baba kama mbao katika mbawa Bwana, kama kuku anavyokumbatia vifaranga vyake Bwana. Tazama mkono wako hujatupungukia Bwana, bali umekuwa pamoja nasi Mungu ukitulinda na kutupigania. Tuseme nini zaidi ya kukuabudu wewe? Tuseme nini zaidi ya kukushukuru wewe? Oh, pokea sifa Mungu wetu, pokea heshima nyingi na shukrani kwa sababu ya matendo yako makuu katikati yetu, kwa sababu ya matendo yako ya ajabu Bwana, ambayo Bwana amekuwa makuu kama nini, hayaelezeki Baba. Asubuhi hata jioni, rehema na fadhili zako Baba zimeendelea kuwa juu yetu. Tunakuabudu Jehova, tunakutukuza Bwana, tunakuhimidi wewe mfalme wa falme, maana hakuna mwingine ambaye anatenda mambo makubwa kama ya kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunakushukuru Baba, pokea sifa za mioyo yetu Baba, pokea sifa za nafsi zetu, pokea sifa za roho zetu katika jina la Yesu. Ni jambo jema kumshukuru Mungu, ndiyo maana Bwana vinywa vyetu vinatoa sadaka ya shukrani mbele zako na kusema asante Jehova, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya rehema, asante kwa ajili ya uzima. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, rienda rabo serekereba, rika bariendo robo shemekereba, rike bakande robo semekerebo shakarienda rabo, reka bariendo robo shemekereba, roko boriento robo saba. Baba, ni jambo jema kushukuru wewe. Tunakuabudu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya zawadi ya uzima, asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, asante kwa ajili ya zawadi ya afya njema, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu na ni jambo jema kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Naomba tuketi na tukaimbe pamoja, au kujisikia kusimama. Hebu mchezee Mungu katika jina la Yesu na tuweze kumwimbia Bwana tenzi ambayo nimeagiza katika jina la Yesu. Imba kwa ushindi katika jina la Yesu. Imba ukimaanisha, maana Mungu yu mwema. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu wa kuongoza nyimbo, naomba uwe makini wakati mwingine, ili tuende mbele za Bwana kwa ushindi katika jina. Jitahidi ujipange, jipange, jipange kwenye ibada katika jina la Yesu, ili tuweze kuwa tunakuwa na utaratibu ambao umetulia. Naomba tuketi. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Yoshua ile sura ya 14. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 14. Fungua pamoja nami katika Biblia yako Kitabu cha Yoshua ile sura ya 14, na tutaweza kupitia pale somo la asubuhi ya leo ambalo litatupeleka katika namna ambayo ni ya maombi katika jina la Yesu. Somo letu lina kichwa cha somo, na baada ya kuwa tumesoma na kupata neno, naomba tutapata wimbo wa kuabudu ambao utatupeleka mbele za uso wa Bwana kwa ushindi katika jina la Yesu. Yoshua 14. Somo letu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu lina kichwa cha somo nasema, E Bwana, nipe mimi mlima huu. E Bwana, nipe mimi mlima huu. Kwa lugha nyingine nasema, E Bwana, nahitaji majibu ya maswali yangu magumu. E Bwana, nimechoka kusubiri, naomba neema ya kuweza kupata kile ulichoniahidi. Ndio maana yake kubwa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja katika maandiko ambaye Mungu alimuhifadhi, akafika hatua Mungu alimwahidi. Ngoja nikwambie, Mungu akiahidi jambo kwa ajili yako anatenda. Ndio maana watu wa zamani wa kale wenye akili nzuri walikuwa wanaandika ahadi za Mungu. Unapokuwa katika ibada kama hii, unatakiwa kuwa na Biblia yako. Mimi nilijifunza katika namna ya kutumia Biblia. Hii Biblia, kuna wakati Mungu anaongea mimi hapa mbele, kuna wakati Mungu anaongea na roho yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuandika pembeni kwamba katika mstari huu Bwana aliongea nami akaniambia, Sako, nitakufanyia hivi. Kwa na Biblia imeandika. Kwa jifunze kuwa na Biblia yako, kwa sababu Mungu anaongea. Anasema kwa neno la Bwana walihifadhiwa. Kupitia neno la kinabii Mungu akiongea na wewe, unapokuwa unasoma mstari wote katika Biblia, Mungu anaongea. Labda nikwambie kitu uweze kuelewa. Maombi ni wewe kuongea na Mungu, kumwambia Mungu mambo yako. Lakini kusoma neno la Mungu ni kumsikiliza Mungu akiongea na roho yako. Na ukisikia sauti moja ya Mungu itabadilisha maisha yako yote, kuliko kuendelea kubagaiza huku na kule ukiwa hujielewi hata unafanya nini. Mungu anaongea asubuhi na mchana. Kwa hiyo jitahidi uwe na Biblia yako, unaweza kuandika pembeni jinsi gani Mungu anaongea na nafsi yako. Tunapokuwa tunasoma maandiko, Mungu anakuwa anaongea na nafsi yako, na inakuwa ni uponyaji kwa ajili ya roho. Anasema utakapoisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo. Ala, kumbe siri za kufanikiwa, siri za ndipo ni kusoma neno. Kwa hiyo jitahidi usiache kuwa na Biblia yako pembeni saa zote, na utapata neema nyingi na Mungu atathibitisha. Sasa katika somo la leo, huyu mtu aliomba mlima, huyu mtu aliomba neema, ni mtu ambaye alimkumbusha Mungu ahadi. Kuna wakati unaingia katika maombi ya kumkumbusha Mungu, unachukua Biblia yako, unaanza kuangalia pembeni ulikoandika, Baba ulisema na mimi kuhusu hili, mbona silioni? Naomba msaada, naomba neema. Mungu ni mwaminifu, apingani na neno lake. Kwa jitahidi, kuna siri kwa ajili ya kutembea katika ufalme. Kuna siri kwa ajili ya kupata mpenyo katika njia za kimungu. Kuna siri zitakusaidia kutoka pale ulipo kwenda kwenye utukufu. Jitahidi kila mara Biblia yako iwe pembeni. Ndio maana watu wa zamani hata wanapolala kitandani anaweka Biblia yake pembeni, sio kwa ajili ya ulinzi, ila usiku anaweza kuamka akashangaa amefungua kitu, Mungu akasema naongea na wewe kuhusu hili. Wakati watu wamelala, Mungu hutembelea nafsi za watu. Usiwe mjinga katika kiroho. Kataa kuwa mtu ambaye ni mjinga. Usiwe unaenda na Mungu kama Mungu unakwenda naye tu kwa sababu unakwenda naye kama mjinga. No, amua kutembea na Mungu wa maagano ambaye alimfanikisha Abrahamu, ambaye alimfanikisha Debora, ambaye alimfanikisha Ruth, ambaye alimfanikisha Esther, ambaye alimfanikisha Bikira Mariamu. Yuko Mungu, na leo anatafuta watu watakatifu anaopenda kuongea nao. Na utakapomtafuta Bwana kwa bidii, hajasema utamtafuta Bwana. Kwa hiyo unaweza kuamua kumtafuta Bwana lakini huna bidii. Amua leo kukata shauri nafsini mwako, nitamtafuta Bwana kwa bidii. Tulisoma jana, anasema naye akaonekana kwao. Kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 15 mstari wa 4. Anasema na alipoonekana kwao akawastarehesha. Hakuna kitu kizuri kama kustareheshwa na Mungu. Hakuna raha na utamu kama kustareheshwa na Mungu. Naomba nikwambie, nimefika hiyo level nikaiona, nikamwona Mungu katika uzuri wake. Ninatamani pia kila mmoja wetu kwa kutumia huduma hii akafike level ya kustareheshwa na Bwana. Bwana akamstarehesha. Nani ataweza kupambana na Bwana? Kama Bwana akiwa upande wetu, nani atapigana na sisi? Kama Bwana akitufungulia mlango, nani anaweza kufunga? Kama Bwana akifungua mbingu kwa ajili yetu, nani anaweza kuzuia? Hayupo. Kwa jitahidi kuwa na urafiki na Mungu. Kwa nitapenda nisome ule mstari. Huyu mtu wa Mungu alikaa miaka 40 Na baadaye akamkumbusha Mungu juu ya ahadi alizompa miaka 40 iliyopita. Na naomba nikwambie jambo moja, nasikia Roho Mtakatifu akiniambia, age is just a number. Narudia, age is just a number. Katika maandiko haya Mungu aliwafanikisha watu katika miaka 20, aliwafanikisha watu katika miaka 5, aliwafanikisha watu katika miaka 70, aliwafanikisha watu katika miaka 80, aliwafanikisha watu katika miaka 100. Age has no relation with the Bible. Ndio maana unakutana na watu wengi, Mungu amemwinua Abraham akiwa na miaka 75. Kwa juhudi yako ya kumtafuta Mungu at any age na kuongea Mungu kama nahitaji muujiza huu, havina uhusiano na miaka yako. Hii swala la kustaafu, sijui kufanya nini, ni taratibu za kidunia. Katika maandiko matakatifu watu wastaafu. Ukilala, kwa sababu Wakristo hatufi, tunalala. Ukilala ndio umestaafu, unaenda kupumzika kwa Baba moja kwa moja. Kwa jitahidi uweze kujenga urafiki na Yesu Kristo, urafiki na Roho Mtakatifu na kusikia sauti yake daima. Ninaomba nisome kitabu cha Yoshua ile sura ya 14 na nitaanza na ule mstari wa 8. Labda tuanzie mstari wa 7. Naomba nianzie mstari wa sita katika jina la Yesu kwa sababu ya muda. Anasema, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua ili neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Mungu aliponituma niende katika Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nimletea habari tena kama nilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana. Ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako kwako wewe na kwa watoto wako hata milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa nina nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa wakati wa Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo na nguvu zangu zilivyo hadi sasa, kwa vita na kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambariki akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tambua Mungu atakuhifadhi mpaka lile alilokuahidi litafanyika katika jina la Yesu. Huyu mtu alikuwa na miaka 40. Biblia inasema kwamba akamuhifadhi Bwana. Hivi kumhifadhi, kumsitiri. Walipokwenda kupeleleza nchi ya ahadi, walipofika kule wana wa Israeli ambao walikuwa kama 12, wale 10 wakasema, jamani, kule kubaya. Kama leo unavyoweza kusema kwamba maisha yamekuwa na mambo ya ovyo, haiwezekani ukatoka hapo ulipo, umejikatia tamaa. Haiwezekani ukapata mume bora, umejikatia tamaa. Haiwezekani ukapata elimu yako, umejikatia tamaa. Haiwezekani ukapata ajira, umejikatia tamaa. Lakini Kalebu mwana wa Yefune aliporudi kuipeleleza nchi akasema, jamani, ndio kuna watu wa kutisha kule, ndio maisha magumu, ndio hakuna ajira, ndio wanaume wote wako ovyo, ndio kuna wanawake ambao wako ovyo, lakini Mungu aliyemo ndani yangu atatupa kitu chema katika jina la Yesu. Katika msitu mbaya katika dunia hii, bado Mungu ana jambo jema kwa ajili yako katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Bado Mungu anakupa matumaini mapya katika jina la Yesu. Nilikutana na kijana ambaye anasema wanawake wote wameharibika.
Kwa akapata binti ambaye ni bikira. Akaambia si kumbe kuna watu Mungu amehifadhi bado dunia hii. Akajua kumbe Mungu katika hata watu unaweza kuona yako kwamba vitu vyote vimeharibika, lakini kumbe bado Mungu anahifadhi watu. Yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kuhifadhia jambo jema kwenye maisha yako utakapoamua kutembea pamoja naye. Hata asubuhi ya leo bado kuna matumaini katika mambo ambayo yameharibika. Bado kuna tumaini kubwa katika namna ambayo unaona kama imepotea. Endelea kumtumaini Bwana. Waambie nafsi yako, nafsi yangu, endelea kumtumaini Bwana, pumzika mikononi mwa Bwana, pumzika kifuani mwa Bwana, kwa maana atakuja kutusitiri katika jina la Yesu. Yoshua anamwambia Kalebu, chukua mlima huu kwa sababu umeuomba. Biblia inasema nayawaza au nayajua ninayokuwazia, kitabu cha Yeremia 29:11, kwamba nikupe wewe matumaini siku zako za mwisho. Sikuwazii mabaya, nakuwazia mema. Lakini Yeremia 29:12 anasema niombe. Kwa hata Kalebu haikuishia kwamba alikuwa ameahidiwa mlima na Bwana. Alifika hatua akachukua hatua ya kufanya nini? Kumwambia Yoshua, kumkumbusha asubuhi ya leo. Natamani tunapoenda kwenye maombi kamkumbushe Bwana kwa ajili ya mlima ambao Mungu amekuahidi. Na unapataje mlima ambao Mungu amekuahidi? Katika maneno yake. Usije ukaomba kitu ambacho katika maneno yake. Ndio maana nilikufundisha kupitia mlima huu, unapotaka kufanya maombi ambayo ni ya kwako binafsi, hakikisha unapata mistari ya kutosha ya kusimamia kwa ajili ya neno la Mungu. Usije ukadhubutu kwanza maombi ya siku tatu, sijui kufunga eti kwa sababu umeambiwa unaweza kuomba ugali na maharage. Naomba usiende huko mpendwa. Jitahidi kumtafuta Mungu, ukikaa chini kwanza sikiliza neno lake linasemaje, alafu mwambie Baba, kutokana na kitabu fulani umesema hivi, ninaomba kwa ajili ya hili. Baba, umesema kwamba hakutakuwa na aliyetasa katika Israeli. Kwa sababu umesema hivi, na maana mimi natakiwa niolewe. Kwa sababu kuweza kupata kutokuwa na utasa wakati hujaolewa. Baba, naomba nikumbuke, nipatie mume mwema katika jina la Yesu. Baba, ulisema kwa ajili ya kwamba hakutakuwa na Baba, ulisema kwamba utabariki watoto wangu katika kitabu cha Zaburi. Mungu, ninaomba kwa ajili ya watoto. Kwa Mungu anatembea katika ahadi zake. Sijui mlima gani unautaka asubuhi ya leo, lakini naomba nikwambie, tunapoenda katika maombi ya pamoja, ninaona mbingu ikifunguka kwa ajili yako, na Mungu akikupa neema ya kutoka kwa ushindi katika jina la Yesu. Kuwa serious na Mungu and God will be serious with you. As you become serious with God, God will be serious with you. Unapoamua kuwa makini na Mungu, Mungu atakuwa makini pamoja na wewe. Yoshua ana miaka 80. Nilikwambia age is just a number. Alikuwa na miaka 40. Anasema nikiangalia mwilini mwangu nina nguvu zile zile nilizokuwa nazo miaka 40. Leo bado Mungu ni yule. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Tukaimbe wimbo wa kuabudu kisha tuingie katika maombi. Karibu. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Praise team, naomba muwe twende pamoja katika spirit realm. Usipende kuzubaa, naomba twende mbio kwa pamoja kwa kumwabudu Bwana ili tuweze kwenda katika njia za Mungu katika jina la Yesu. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Moyo wako uachie kwa Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Baba asante. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwadhimishe Mungu wako katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakuabudu wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba asante katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ninakushukuru Bwana, umelinda uhai wangu, umenihifadhi hata saa hii. Pokea sifa na utukufu, wewe Mungu uliye mkuu sana, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nikiri kwa utabiri sawa na neno lako kwamba mwaka 2022 sitaumaliza kwa aibu katika jina la Yesu. Nitamaliza kwa shuhuda. Ule ushuhuda uliokusudiwa juu ya maisha yangu unaenda kutokea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hakika katika maisha yangu ninaenda kukaa katika kiti cha shukrani, kiti cha sifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inalia kwa ajili ya mauti yangu, kwa Kwa ajili ya kifo changu, kwa ajili ya kushindwa kwangu, kwa ajili ya maisha yangu. Ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ngome yoyote ambayo ni kizuizi kinachelewesha baraka zangu, kinachelewesha neema yangu, ninaomba hiyo ngome, ninaomba huo ukuta upate kubomoka. Ile nguvu iliyobomoa ukuta wa Yeriko, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ikabomoe ukuta wa matatizo yangu, ukabomoe ukuta wa shida yangu, ukabomoe ukuta wa ukoo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninanyamazisha kila madhabahu ya giza ambayo inatangaza kushindwa kwangu, ambayo inajisifu kwa ajili ya kushindwa kwangu. Madhabahu ya giza, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Eliya juu yako, moto wa Eliya juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo uinuke, mfalme wa mbingu na nchi, ukapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo uinuke Bwana, ukayapange upya maisha yangu kwa ajili ya mafanikio katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu upate kuipa pumzi hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba badilisha historia yangu. Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo badilisha historia yangu, badilisha historia yangu, itengeneze upya Bwana. Inawezekana nimekosea, inawezekana nimekosea, lakini Mungu nikumbuke, Baba nikumbuke, nisaidie, ukatengeneze upya historia ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ukatengeneze upya historia ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aibu yoyote, naomba aibu yoyote isipite kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aibu yoyote isipite kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mungu wa Yusufu, Mungu wa Yusufu, uliyemwinua Yusufu kwa roho ya kibali, ninaomba ile neema ndani ya Yusufu, ile neema ndani ya Esta, Bwana, ikatokee kwenye maisha yangu, ikanipe kibali pale nilipo, ikanipe kibali kwa ajili ya mpenyo wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mkono wote wa muovu ambao unasambaratisha mafanikio yangu, Bwana, mkono wote wa uovu ambao unasambaratisha ongezeko langu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kukauka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba baraka, ninaomba baraka, ninaomba baraka kutoka kwenye msalaba wa Bwana Yesu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba baraka kutoka kwenye msalaba wa Bwana Yesu. Tazama neno lako linasema Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Tazama neno lako linasema Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi tuwe baraka katika jina la Yesu. Tazama neno lako linasema Yesu Kristo alifanyika laana ili sisi turithi baraka za Abrahamu katika jina la Yesu. Baba, ninapokea urithi wa baraka za Abraham, baraka za kibali, baraka za utajiri, baraka za mipenyo, baraka za kibali, baraka za utajiri, baraka za mipenyo, baraka za maisha marefu katika jina la Yesu. Ninakataa laana, laana ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu, toka ndani yangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye roho yangu katika jina la Yesu. Baba, ninajiachilia, oh, ninajiachilia kwako. Ninaomba baraka juu ya maisha yangu, ninaomba baraka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, laana yoyote kutoka nyumba baba yangu, laana yoyote kutoka nyumba mama yangu ambayo inafanya kazi kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha mpenyo wangu, kinyume cha furaha yangu, kinyume cha utulivu wangu, ewe laana, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Eliya juu yako, achia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaingiza miguu yangu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ninatamka kumiliki, natamka kumiliki, natamka ushindi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua kichwa changu ambacho ni siri ya maarifa, ambako ndio umeweka ubongo, ninakichovya katika damu ya Yesu. Ninatamka nimebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote iliyotumwa kufupisha maisha yangu, ninaiamuru asubuhi ya leo, kufa wewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kilichomzuia mama yangu asifanikiwe katika maisha yake, katika ndoa yake, katika uhai wake, ninaomba asubuhi ya leo kisinizuie mimi katika jina la Yesu. Kilichomzuia baba yangu asifanikiwe katika maisha yake, katika ndoa yake, katika kazi yake, kisio na nafasi juu yangu, kife asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, jambo lolote ambalo lilizuia mababu zangu, lilizuia bibi zangu wasiweze kufanikiwa, ninaomba lisiwe na nafasi kunizuia mimi, watoto wangu, kwa jina la Yesu. Ninatamka uzao wangu umebarikiwa katika jina la Yesu. Ninatamka uzao wangu umebarikiwa kwa jina la Yesu. Ninatamka uzao wangu umebarikiwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka zozote za kiasili, mamlaka za nyumba baba yangu, mamlaka za nyumba baba yangu, mamlaka za nyumba mama yangu ambazo zimetumwa kunywa damu yangu, ninaomba zikanywewe zao, zikaweze kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguvu yoyote ambayo imesimama katikati yangu na muujiza wangu, ninaomba ipate kufa ili nikauone muujiza wangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayonifanya nifanye kazi bila kuwa na matokeo, inayokula uchumi wangu, inayokula maisha yangu, matatizo ya kudumu, ninaomba asubuhi ya leo, futika kwa jina la Yesu, shindwa milele. Baba, ile nguvu iliyompa Kalebu kumiliki mlima ule, ninaomba ikanipe nguvu kumiliki baraka zangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila viatu vya kudumaa, kila viatu vya kurudi nyuma vikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila viatu vya kuoza, kila viatu vya kuchelewa, ninaomba vikapate kuungua moto na kushindwa milele. Ninavaa viatu vya ushindi, ninavaa viatu vya baraka, ninavaa viatu vya kusonga mbele, ninavaa viatu vya mafanikio katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba katika msingi wa maisha yangu, katika nyumba baba yangu au nyumba mama yangu, kama kuna jambo lolote ambalo natakiwa liharibiwe ili mimi nifanikiwe, ninaomba likapate kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Mungu wangu, fungua macho yangu Baba, nisaidie nikaone fursa katika maisha yangu. Baba, naomba fungua macho yangu nikaone fursa katika maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mimi nitakuwa nyota kwenye kizazi changu. Haijalishi nini nimeharibu, haijalishi nimetokea wapi, maadamu nimesimama na wewe leo. Baba, ninaomba nikawe nyota, nikawe nyota kwenye kizazi changu, nikawe nyota kwenye uhai wangu, nikawe nyota kwenye kizazi changu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba katika jina la Yesu nikapate kumiliki kile ambacho macho yangu yanaona, nikapate kusikia na kumiliki kile masikio yangu yanasikia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ukainuke kwa moto Bwana, ukapate kuning'arisha katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mpango wa shetani kinyume cha hatima yangu, kinyume cha afya yangu, kinyume cha uhai wangu, ninausambaratisha asubuhi ya leo. Ewe mpango wa shetani, sikia sauti ya Bwana, sambaratika, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, kila nguvu inayotaka mimi nishindwe, inayotaka mimi nife, inayotaka mimi nichine, ninaomba Mungu wangu hiyo nguvu ikachine yenyewe, ikafe yenyewe, bali ninaomba Baba Nikauone muujiza wangu. Ninaomba Baba, nikauone mlima wangu, nikamiliki miliki zangu katika jina la Yesu. E Mungu wa Yakobo, nikumbuke asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya bahati mbaya, kila nguvu ya bahati mbaya ninaikataa asubuhi ya leo. Ewe roho naitwa bahati mbaya, mimi sio sehemu yako. Toka kwenye roho yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina Bwana ya sumaku ya matatizo, kila aina Baba ya sumaku ya shida, kila aina Baba ya sumaku ya kujirudia rudia nyuma, ninaomba asubuhi ya leo nguvu ya sumaku ya matatizo ipate kufa na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ndege yoyote au nguvu yoyote ambayo imetumwa kupaa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba ikaribike yenyewe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, roho zozote ambazo zinaita jina langu kutoka kwenye makaburi, roho zozote ambazo zinaita jina langu kutoka makaburini, enyi roho, sikia sauti za Bwana. Mimi sio makaburi, sitakubali kuzikwa kabla wakati wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo Baba, kwa sababu ya maombi haya najiungamanisha na baraka za Caleb, ninajiungamanisha na baraka za Caleb. E Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, mimi nikatumike kubadilisha historia ya maisha yangu, ikabadilisha historia ya familia yangu. Baba, kama kuna historia inajirudia kwenye familia ya baba yangu, inajirudia kwenye familia ya mama yangu, ninaomba nitumike Bwana kama Caleb Bwana, kubadilisha historia katika jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya kubadilisha historia Baba, mimi na kizazi changu tukawe ni wapya, tukawe na historia ya watu waliokutumikia wewe, tukawe na historia ya watu waliokuabudu wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa huduma ya Success. Baba, ninaomba kwa ajili ya huduma ya Success. E Bwana, ninaomba ukaibariki huduma hii. Ninaomba neema Bwana ikatimize kusudi lako katika uso wa nchi kwa jina la Yesu. Baba, ukatie miguu nguvu, ukatie mioyo nguvu, ukatie roho nguvu. Tunaomba kwa ajili ya huduma ya Success. E Bwana, kusudi lako likasimame, matendo ya ajabu na miujiza yakashuka katika huduma hii katika jina la Yesu. Kila maadui wa huduma hii Baba, tunaomba moto wa Eliya ukawaangamize kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba uingie sasa, nenda kaombe kwa ajili yako. Unajua mlima gani unahitaji? Mimi sijui, tumekuwa na maombi ya jumla, lakini sasa hebu muombe Mungu kilio, omba jambo moja mawili ambao unasema Baba, mlima huu naomba unipe neema katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya kile unachokihitaji. Reke bari ya ndorobo semeke reba, reka bari ya ndorobo chemeke reba, reka bari ya ndorobo samaka ya ndorobo sama, reke bakari ya ndorobo chemeke rebo santara bori ya ndorobo, reke mari ya ndorobo chemeke reba sio ndorobo, ikarabo chemeke reba kari ya ndorobo sa, eki ya ndorobo samaka ya reba sio ndorobo, reke bakari ya ndorobo chemeke reba sio, reka bari ya ndorobo chemeke reba, katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, ukafanye jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako katikati yetu Bwana. Kumbuka watu wako wanachokuomba Bwana, ukakumbuke Bwana, ukalete shuhuda katika jina la Yesu. Kila kizuizi cha adui Baba kikapate kutoweka na kushindwa, bali ni neema iliyoko ndani yako Bwana ikatende kitu kipya katika jina la Yesu. Oh Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, pokea sifa. Hakuna Mungu kama wewe. Hebu mshukuru Mungu asubuhi ya leo, mwambie Baba asante kwa ajili ya ibada, asante kwa ajili ya kunena katikati yetu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya muujiza katika jina la Yesu. Baba, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo, tunakutukuza wewe Mungu usiyeshindwa, El Shaddai, Mungu wa miungu, mwenye mamlaka makubwa sana. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, tukilishukuru jina lako kwamba Baba, kila hatua miguu yetu ukapate kuifanya kuwa ni njema. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo. Asante kwa maana umesikia, asante maana umejibu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, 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 katika jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana kwa ibada ya asubuhi. Tutaenda kusema pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa hata milele. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata.